Kenya leo imeungana na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya redio duniani. Siku hii huadhimishwa kila tarehe 13 mwezi Februari ili kutafakari umuhimu wa redio. Wadau wanasema hata ingawa kuna mabadiliko makubwa katika vyombo vya habari, redio ingali inaongoza katika sekta ya vyombo vya habari.
Kwa hiyo fanya bidii na kila kitu kitakuwa ni sawa sana. Mimi naitwa
Redio kwa miaka mingi imeendelea kuwa maarufu zaidi na ya kutegemewa katika upashaji habari.
Kikuren Emmanuel Rotich nekitesetai tuwai kasarta notok nebo request time.
Siku ya redio duniani mwanzo ilisherehekewa mwaka 2011 ili kuwawezesha watu wa tabaka mbalimbali, utamaduni na ujuzi mbalimbali kutoa tetesi na maoni yao.
Waka mpaka chingaki chiria ogwenerete konyora ng'aki bono.
Martin Kingasia,
Katika muhtasari wa habari zetu za saa 8 ni kwamba
ambaye ni meneja wa redio katika shirika la KBC na mwenye ujuzi wa zaidi ya miaka 30, alisema licha ya kuanzishwa kwa vyombo vya habari vya kidijitali, redio ingali inaongoza.
Across the world, radio continues to influence behavior patterns. And it's coming down, but it continues to do very well. Looking at it from the Kenyan perspective, is that it's still the king. Radio today, as we speak, recent research indicates that radio leads among all media houses with more than 10 million listeners daily, followed closely by TV at 6.4 million viewers. Then online is at 3.8 million, newspapers at a paltry 400,000.
Kingasia hata hivyo anasema vyombo vya habari vya zamani na vya kisasa vinafaa kuwiana ili kutosheleza mahitaji ya wasikilizaji na watazamaji.
We have made very concerted efforts in adopting social. We are now available on social media platforms, and I think that is the best route to go. If you do not join social media, then you are down and out. So things have really changed, and we are having to be forced to adopt into the new platforms. And that's the only way that we can be relevant now and in the future.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni redio na uaminifu. Inazingatia uaminifu wa uandishi wa habari za redio katika kupasha habari sahihi zilizotafitiwa na kuthibitishwa. Beatrice Gatonye Ngetich.